Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja mwaka jana mwezi wa 11.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Ndio.
Nimetokea Ngoshera tu.
Aha.
Nilikuja nilikuwa na machozi, nilikuwa nalia ovyo. Nilikuja nilikuwa na mtoto mdogo wa mwezi na wiki 2. Alikuwa amekataa kunyonya.
Mtoto amekataa kunyonya?
Ndio.
Kwa muda gani?
Ndio alikuwa ameacha tu kunyonya kama na wiki 2. Alikuwa akiwa na mwezi.
Aha.
Nikawa nimekuona kwenye Facebook. Nikaja na yule mtoto akiwa
Yaani ukiwa mzazi ukaniona kwa Facebook.
ndio.
Aha.
Tukachati kwenye Facebook, kaniambia karibu, nikakwambia mimi ni mzazi ila kuna siku nitakuja.
Tukachati kwenye Facebook na mimi tukachati.
Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Twende. Aha.
Nikiwa kwenye uzazi, mtoto akiwa na mwezi na wiki 1 akaacha ziwa kunyonya.
Akaacha? Aha.
Nilijifungua kwa operation.
Ndio.
Kwa hiyo kidonda kilikuwa bado kinauma.
Aha.
Nikaanza kuchuja unga wa dona, nampa uji vijiko 2, akawa anakunywa. Alipofikisha mwezi na wiki 2 anaenda 3, akakataa ule uji. Hapo wakati huo nilikuwa kwenye msiba, babangu mkuu alifariki.
Aha.
Siku ya kwanza hajagusa kitu, siku ya pili nikamwanzishia maji.
Aha.
Mtoto akalegea, alikuwa na hali ngumu sana.
Aha.
Tukaacha msiba, tukaja na wifi yangu hapa kanisani.
Ukaja wapi? Aha.
Nilipofika ukanionekania, ukanitolea unabii mwingine kabisa. Nikafika hapa ukaniombea, nikang'ang'ania nije na mtoto, lakini alipokewa na wahudumu. Akaniambia wewe amini tu, dada mmoja yule pale. Akaniambia amini tu, kama ni issue ya mtoto atapona, si umekanyaga pale. Nikarudi ni nyumbani, lakini nilipotea. Nilifika saa 7 usiku. Baada ndio.
Ulipotea? Na ni nyumbani kwako?
Ndio.
Aha.
Nilifika nyumbani kama saa 7. Nikachuja tena ule uji nikampa, akanywa. Mtoto alikuwa amechoka, amelegea, nimeshampeleka hospitali, akanywa.
Akanywa. Aha.
Asubuhi tumeamka akanywa.
Aha.
Mamangu akaniambia wewe endelea kwenda huko mahali. Nikamwambia ndo nimehamia.
Aha.
Nikaja na Jumapili, kamwacha tu nyumbani, kana namwacha na pauji namwacha. Nikaendelea kuja, mtoto wangu mpaka leo anakula, kana nguvu na nikajasiri.
Yaani tatizo lenu ni hili. Tatizo la watu ni hili hapo. Wanataka niongee vile wanataka.
The problem of people, they want me to speak the way they want.
Ukija hapa, peleka masikio yako madhabahuni.
When you come here, send your ears to the altar.
Swali.
The question is,
Mtoto amekula hajakula?
Anakula,
is the child eating?
Amekaa hajakaa?
anakaa.
Sasa kwa nini wewe ulikuwa unatakaje?
Now, what did you want?
Yaani baba ni kuvurugwa.
Ulikuwa unataka niongee nini? Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nisikilize. Lile linalotoka kwa Mungu
Ndio.
What comes from God, that is what
ndilo la kweli.
Amina.
is true.
Matatizo mengi mnayoona hayako hivyo.
A lot of problems that you
Asante mtumishi wa
Sawa
see are not
Mungu.
mama?
so.
Sawa baba.
Mungu akubariki sana. Mpige Yesu makofi ya kutosha.
God bless you. Make a big clap for Jesus.
Thank you. Ongeza makofi kwa Yesu. Hata hapa kuna watu wanasubiri niseme kidole inauma.
The people were waiting for me to tell them that their fingers are pain.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie sio hivyo.
Tell them it's not so.
Kuna vile Mungu anajua.
There is the way God knows.
Na vile ambavyo Mungu anajua ndio itakufungua.
And what God knows is what will free.
Mpe Yesu Kristo makofi.